Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu suala la Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tanga, nalo nilijibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi kama taasisi ya serikali hupokea fedha za matumizi yaani OC toka Wizara ya Fedha na kuzigawa fedha hizo kupitia kamati maalumu ya fedha yaani Tanzania Police Force Resource Committee, ambayo huzigawa fedha hizo kwenda kwa makamanda wa polisi wa kanda maalumu, mikoa na vikosi, na hao ndio wenye mamlaka ya kupata OC kisheria. Mheshimiwa Spika, jukumu la kugawa fedha hizo kwenda kwa wakuu wa polisi wa wilaya hufanywa na kamanda wa polisi wa mkoa husika kwa kuzingatia mahitaji halisi ya kila wilaya, kama vile ukubwa wa wilaya husika, idadi ya vyombo vya usafiri ilivyo navyo, ikama ya askari na takwimu za matukio ya kihalifu yaliyopo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mambo ya ndani hamjajibu hili swali. Kwamba kwa nini hamgawi nyinyi sasa? Mheshimiwa Husna, endelea swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Wizara ya Mambo ya Ndani, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia katika maeneo mengi jeshi la polisi limeshindwa kufika kwa wakati kwenye matukio kwa sababu za kukosa mafuta na matengenezo ya magari. Mheshimiwa Spika, ustawi wa jamii yetu unategemea sana ulinzi na usalama unaofanywa na jeshi letu la polisi. Je, swali la kwanza, wizara haioni sasa ni muda mwafaka wa kufanya marekebisho hayo ya kisheria? Pili, wizara haioni ni muda mwafaka sasa wa kuweza kupeleka hizo fedha moja kwa moja kwa wakuu wa polisi wa wilaya badala ya kupitisha kwa wakuu wa polisi wa mikoa ambayo imetengeneza urasimu?
Asante sana Husna. Sidhani kama kuna sheria inayoagiza hilo. Yaani issue ni kwamba karibu ujibu Mheshimiwa Naibu Waziri Kasim, Hamza Kasim, Hamza Hamis Hamis. Yaani kamanda wa wilaya jeshi lilivyo hawezi kumhoji bosi wake. Sasa pesa ikija hapo juu hata akipiga huyu wa juu huyu hawezi kuhoji. Kwa hiyo mnachotakiwa nyinyi muagawie huyu mkubwa umpe zake na huyu wa wilayani naye umpe zake. Ndio swali hilo la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Husna Sekiboko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la kwanza amesema kwamba hatuoni haja ya kufanya mabadiliko ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya sheria siku zote yanakwenda na mahitaji. Inawezekana ikawa kuna hitaji la kufanya hivi, lakini sheria hii ikawa iko hivi hivi mpaka tufike wakati tuone namna ambavyo tunaweza tukafanya mabadiliko ya sheria hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba ukiangalia sheria ya bajeti kuna kitu kinaitwa vote holder na kuna kitu kinaitwa sub vote holder. Sasa vote holder moja kwa moja anayo IGP na sub vote holder anayo RPC. Kwa hiyo fungu likitoka kwa IGP linakuja kwa RPC. Huo ndio utaratibu. Halafu sasa ndio wanagaiwa wilaya husika kwa mujibu wa kama ambavyo tumeeleza. Kwa hiyo kama sasa tunafika wakati tuone mabadiliko ya sheria hii, basi wache tulichukue hilo tukakae na wadau, halafu tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanyia mabadiliko. Kwa sababu suala la kufanya mabadiliko ya sheria is a matter of procedure, Mheshimiwa Spika.
Unajua waheshimiwa, kuna wakati mnapigaga makofi ambayo hamjui hata mnapiga makofi ya nini. Asante, endelea, malizia kujibu. Umemaliza eh? Asante sana. Maki waziri akakae na wadau akina nani? Alafu tunashangilia tunakubali hiyo kanzu.